Kadhalika Ufaransa ilikuwa ndo bingwa mtetezi wa kombe hilo la dunia. Akiwa Liverpool, mambo yalikwenda kinyume na matarajio ya wengi baada ya kufunga mabao 6 tu katika michezo 80 aliyocheza kama mshambuliaji wa timu hiyo. Mafanikio yake kuwa duni katika klabu hiyo ya Liverpool kulipelekea klabu hiyo kumtoa kwa mkopo kwenda klabu ya Bolton Wanderers katika msimu wa mwaka 2004 mpaka 2005. Baadaye Bolton iliamua kumfanyia uhamisho wa kudumu kutoka Liverpool kwa dau la euro milioni 6.5, na hii ilichagizwa na Diouf kuwa mchezaji wa tija na kipenzi cha mashabiki wa wengi wa Bolton Wanderers. Diouf alivaa jezi ya Bolton kwa jumla ya msimu minne huku akicheza michezo 136 na kufunga mabao 24. Na baada ya hapo alitimkia klabu ya Sunderland mnamo mwaka 2008. El Hadji Diouf aliendelea kuvitumikia vilabu mbalimbali barani Ulaya vikiwemo Blackburn Rovers, Glasgow Rangers, Doncaster Rovers na Leeds United. Kabla ya kustaafu mwaka 2015, El Hadji Diouf alijiunga na klabu ya Sabah iliyokuwa katika ligi kuu ya soka nchini Malaysia. Alidumu Sabah kwa msimu mmoja tu, na baada ya hapo maisha yake ya soka kwa ngazi ya vilabu yalifikia tamati. Pamoja na kucheza zaidi ya vilabu 10 tofauti tofauti ndani ya misimu 17 kuanzia mwaka 1998 mpaka 2015, El Hadji Diouf hakuwahi kupoteza mapenzi na mashabiki wa timu ya taifa ya Senegal. Hii ni baada ya kucheza michezo 70 na kufunga mabao 24 kuanzia mwaka 2000 mpaka 2008.